Karibu katika YouTube channel yangu. Kama bado hujasubscribe kwenye account ya Cute Flora, please subscribe hapo kwenye nyekundu imeandikwa subscribe. Naomba like, naomba comment, naomba share. Naomba ulize swali lolote, nitakuwa najibu maswali yenu katika video. Maswali yote yanaulizwa nitakuja kuyajibu. Leo nimekuja na mada mpya kabisa, mada ya kujibu maswali kama mnavyoyaona yanapita. Maswali yanapita, maswali yanapita, maswali yanapita. Nimechagua baadhi ya maswali ambayo leo nitaweza kuyawakilisha na leo naweza nikayajibu maswali yenu yote ili msipate shida. Kwanza kabisa naanza kujibu swali la kwanza. Kuna mtu kauliza, anasema jamani, nataka nimnogeshe mume hatari. Anataka kumnogesha mume hatari, kama unavyoona kwenye message hapo, anataka kumnogesha mume hatari. Shoga, kumnogesha mume kuna kazi nyingi sana. Kwanza unachotakiwa kufanya mpenzi wangu, kwanza mpe staili zote kama unazijua. Mpende, mjali, mheshimu, mtriti kama mtoto mdogo. Hivyo ndio utampata na kumuweza vizuri. Hata kama unatumia limbwata, basi ukiwa na mapenzi ya dhati, basi limbwata lako litafanya kazi na atakupenda kufa, atakupenda hatari. Kwa hiyo angalia video zangu za chini, utaangalia limbwata ambalo unaweza ukalitumia. Lakini kama anakupenda, sikushauri utumie limbwata lolote. Usitumie kitu chochote. Endeleza mapenzi yako, anakupenda huyo wa kwako, huyo shoga. Kuna mwingine amesema da, mada nzuri kabisa. Mada ni nzuri kabisa. Asante baby. Thank you. Kuna mtu kasema shoga, kwani hizo limbwata zinakuwa zinadumu kwa muda gani? Limbwata, niwe mkweli kabisa, limbwata hazinaga system za kudumu. Ila limbwata mara nyingi ukitaka zidumu, uwe na kauli nzuri, umpende mumeo, umheshimu, umsikilize na umpe staili zote za mapenzi yote. Sio kwa sababu unatumia limbwata basi shogangu ndio ujiache ndio akupende. Shoga, kuna watu wanatumia vyote. Wanatumia limbwata, wanamnogesha mume, wanampenda, wanamheshimu na wanamtreat kama mtoto mdogo. Kwa hiyo na wewe unatakiwa ufanye hivyo ili kusudi uweze mambo yako yaende vizuri. Aya, nimeshajibu swali lako. Kuna mtu kaniuliza, asante kwa elimu yako dada. Thank you so much. Haya, mwingine kauliza mafuta ya gusa unase nitapataje? Nipo Iringa. Mafuta ya gusa unase baby sina kwa sasa hivi na siuzi, nimeacha kabisa kuuza kwa sababu watu wananikera, wanataka kuja, wanakuja kudai eti ni wana hela zao zimepotea si na nini. Kwa hiyo mafuta ya gusa unase nimestop kwa muda kuyauza. Kwa hiyo nitakuwa na nimeelekeza katika video iliyopita, angalia video ya gusa unase, kuna nimeelekeza mafuta ambayo unatakiwa uchanganyie. Unaweza ukachanganyia nyumbani kwako mwenyewe ukatengeneza mwenyewe kabisa. Kwa hiyo hakuna shaka unaweza ukatengeneza mwenyewe, nunua vifaa na utengeneze. Ni rahisi sana kumix, ni rahisi. Mwingine kasema sawa dada, mimi niko Saudi na mume yuko Kenya. Sawa, nasubiri kesho. Kama mume yuko wewe yuko Saudi, yani mko mbalimbali, unachotakiwa kufanya usitumie limbwata la kulisha au limbwata la kuweka kwa bibi. Ukiweka kwa bibi hauwezi kumpata wewe mwanamume. Unachotakiwa kufanya ni kutumia limbwata la kuchoma, kumchomea, kumbadilisha akili na kufanya kitu chochote ili kusudi akupende. Kama ndoa haipo iwepo. Kuna mtu mwingine kauliza, nikupe hongera kwa elimu dawa jamani ya mume mwenye wivu hadi chooni anakufuata hadi raha hakuna. Shoga, mume mwenye wivu ndio mwenye mapenzi na wewe, ana mapenzi na wewe kabisa yani. Kwa hiyo usitafute ya kutafuta huko nje, ni pagumu sana. Kuna watu hapo walipo wanatafuta kupendwa, wewe unatafuta kumtoa. Shoga, utakuja kuyapata unayoyatafuta. Akasema mafuta gani? Kuna mtu kauliza mafuta gani hayo? Hayo ni mafuta ya gusa unase. Haya, kuna mtu kauliza anasema asante sana, unatusaidia mno. Thank you so much. Kuna mtu kasema kwa jina naitwa Deo, nina mpenzi ila toka alivyoniambia kuwa anaumwa mpaka leo hapokei simu, hajibu message, nilishasafiri, sijui nifanye nini na kwa nini ananifanyia hivi. Usimhukumu mtu kwa sababu hujui kitu ambacho kimemkuta. Amekwambia anaumwa, kwa hiyo huwezi jua anachoumwa kitu gani. Amfuatilia katika familia yake ujue anaumwa kweli au haumwi. Kama haumwi ndio uanze kujua labda ana mwanamume mwingine au hana mwanamume mwingine. Maana riski ikiisha imeisha, hairudi tena. Hata riski ya mapenzi iko hivyo hivyo, ikitoka imetoka, hata uchome uoge, kama kaondoka harudi, harudi. Mwingine anauliza ni hivi, ukiwa unaishi na mwanamke takriban miezi 8 Na anachokihitaji unampa, lakini bado siku zote hizo unaishi naye anakuficha ficha katika mambo yake, na inafikia wakati anakublock mitandaoni ili usizione posti zake na komenti zake. Hivi unadhani huyo mwanamke ana mapenzi kweli na mpenzi wake? Kwa kweli hili swali ni gumu sana, liko nje ya uwezo wangu kulijibu. Kuhusu kukupenda au kutokukupenda mimi siwezi kujua anakupenda au hakupendi, kwa sababu mimi huyo mtu sijawahi kuishi naye. Wewe ndo umeishi naye kwa muda wa miezi 8. Kwa hiyo wewe ndo unaijua huyo mwanamke anakupenda au hakupendi. Lakini kama unampenda sana, endelea kuchoma zako kama zile nilivyofundisha chini, oga ili uwe na mvuto, uwe na nyota. Kama sio riski yako utampata wa kwako. Kwa hiyo usijali sana, punguza jazba mpenzi. Kuna mwingine kaniuliza, nina swali langu ni kuwa mimi natamani nifanyie hivyo haswa ile limbwata ya maji, lakini tatizo ni kuwa siishi naye, nitawezaje kumpa hiyo chakula au juice iliyochanganyika na yale maji yetu kwa muda huo wa siku 7? Nisaidie please. Jamani, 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 kama uishi naye haimaanishi kama ukitumia limbwata sio la maji sio la kitu gani lazima ufululize. Unaweza tumia limbwata la maji lakini usifululize, ukampa leo ukakaa siku moja kutana tena ukampa siku nyingine, lakini haswa inapendeza kama utakuwa umempa kwa kufululiza, ila hata siku moja moja pia inafaa. Lakini kwa sababu wewe bwana wako yuko mbali, haswa haswa unaweza ukatumia limbwata la kitunguu, la limbwata la kuchoma, lolote ambalo nimefundisha jaribu kutumia. Na kama bwana wako anakupenda, hana matatizo, haumshuku na kitu chochote, usitumie kitu chochote. Saa nyingine watu wengine wamechanjiwa, unavyotumia ndio unavyojiharibia. Kwa hiyo usitumie pale ukiwa hauna tatizo. Tumia tayari una tatizo. Kwa haya malimbwata sijui ya kuchoma, sijui ya kumlisha. Lakini kama limbwata sijui la kwa bibi, sijui la kwa ni hayo wanaweza kafaa, lakini mengine hayo achana nayo. Kama anakupenda tuliza mshono, kaa na mumeo utulie kwa makini zaidi. Kuna mwingine kanisema iwapo utakuwa live basi itakuwa bora tukiwa na sura yako. Mimi nimechoka kuona kamera ikiwa chini ya meza. Dear, I don't use camera chini ya meza jamani. Mimi natumia kamera ambayo sehemu ambayo naiweka ni sehemu ambayo I can't imagine, siwezi kuifanya ikawa up kwa sababu ya meza ambayo natumia. Kwa hiyo soon I will get my tripod na nitakuwa na kamera nzuri sana sababu tripod yangu imeharibika. Mwingine kauliza maji ya moto au baridi. Maji ambayo yanatumiwa kuogea dawa mara nyingi huwa ni maji ya baridi, sio maji ya moto. Usichemshe maji jamani, eh? Maji ya baridi. Kuna swali mwingine kauliza akasema hongera kwa kazi nzuri. Kivipi naweza fanya mume wangu anipende zaidi? Hawezi fanya vyovyote mume wako akupende zaidi. Kama alivyokupenda iko ndio kikomo chake cha kupenda. Akikupenda zaidi atakuua huyo. Mwingine akasema mama, kashika kichwa kama hivyo waona. Ameshika kichwa huyo. Mwingine kasema haya, mwingine kasema sawa, mwingine kasema okay. Mwingine kauliza kasema mbona mi kila demu nayemtongoza hataki, na kama ni pesa ipo tatizo ni nini? Mwenzangu tatizo labda hauongi, huo unaonga tuone, afu rudi tena uje uulize swali. Kama una hela unazo, sijui kila kitu unacho, we basi utakuwa tatizo lako hauongi. Wanawake wa siku hizi wanapenda kuongwa, hata mimi napenda kuongwa. We kama uongi, hiyo imekula kwako. Mwingine kauliza nahitaji namba yako. Ooh, excuse me. Namba yangu mimi sina kwa kweli. Mimi namba niloweka katika magrupu yangu sio namba yangu, ni namba ambayo ni mtu ambaye namtumia sana aweze kunisaidia. Kwa hiyo wewe namba yangu huwezi ipata. Mume wangu yuko so serious jamani. Aya, mwingine kauliza jamani, naendelea kupokea maswali ambayo hapana. Mwingine kauliza akasema nauliza unaweza kutengeneza kitunguu swaumu na mchaichai after kujifukiza ukaoga maji kidogo yakabaki, mengine unaweza oga tena? Dawa za kuoga hazilimbikizwi, yaani sio tunatengeneza sasa hivi uoge jioni, hapana. Muda ule unaotengeneza muda ule ndio unaoga. Kama unataka kuoga sasa hivi, tengeneza kidogo kwa ajili ya kuoga muda huo. Sio unatengeneza sasa hivi unaoga kwa muda wa siku 3. Ndio maana mnakuwa hamfanikiwi. Hizo dawa za kutoa kusafisha nyota yako ni dawa ambayo unatengeneza muda huo, huwezi jua amepita nani na amefanya kitu gani mpaka ametengeneza, labda imekuwa imebadilika, imekuwa mbaya zaidi. Hayo Ndo baadhi ya maswali ambayo nimeajibu kwa leo katika akaunti yangu ya Cute Flora. We kama una swali naomba uliza hapo chini katika video hii ya maswali. Kesho tena nitakuja nitajibu maswali yote ambayo mnauliza ili tuende sawa na watu wafanikiwe wote kwa pamoja. Wanawake tushikamane, tuwe kitu kimoja, hakuna kuharibiana brands kwanza kabisa. Pia wanawake acheni kuiba waume za watu, tulie na waume zenu. Kama hauna mume tutafuta, subiri mume wako. Alafu wanawake kwanza, hata si niwaambie nini, subscribe kwenye alama nyekundu inaandikwa subscribe, naomba like, naomba comment, naomba share pia katika magroup mbalimbali. Nawapenda sana, tunaona video inakuja.